Shule ya Sekondari Itumba. Klabu hii ilianzishwa mwaka 2013 ikiwa na jumla ya wanachama 110, ikiwa na wavulana 60 na wasichana 50. Mpaka sasa klabu ina jumla ya wanachama 92 ambao wavulana ni 43 na wasichana 49. Ndugu kiongozi wa mbio maalumu za Mwenge wa Uhuru 2021. 2. Lengo la klabu ya wapinga rushwa shuleni. 1. Kuhimiza uzalendo miongoni mwa wanafunzi ili kujenga taifa lenye vijana waadilifu. 2. Kujua athari na madhara ya rushwa na kuikataa rushwa katika mazingira ya shule, jamii na taifa kwa ujumla. 3. Kuwa na uelewa mpana juu ya rushwa na kueneza elimu ya rushwa kwa jamii nzima. 4. Kuongeza umoja miongoni mwa wanafunzi katika kutekeleza majukumu yote muhimu kwa ufasaha na kwa wakati. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021. 3. Njia zitumikazo na klabu kufikisha ujumbe kwa jamii. Klabu ya kupambana na kupinga rushwa katika shule ya sekondari Itumba inatumia njia mbalimbali katika kufikisha ujumbe kwa jamii na katika kutoa elimu pia. Njia hizo ni A. Kwa njia ya nyimbo mbalimbali zinazohusu rushwa, zenye maudhui ya mapambano dhidi ya rushwa. B. Kusambaza vipeperushi mbalimbali vyenye jumbe za kutosha kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. C. Maigizo. D. Ngonjera na E. Mashairi. Aidha, kimbweta kimejengwa kwa ajili ya ukumbusho wa shughuli hii na kitabaki kwa ajili ya kusomea na sehemu ya vikao vya viongozi wa klabu na kujifunzia. Mwisho, naomba kukukaribisha uone jinsi ya klabu ya pambana na kupinga rushwa katika shule ya sekondari Itumba inavyofanya kazi yake na hatimaye klabu yetu Tanzania bila rushwa inawezekana. Ni sisi wanafunzi wa klabu ya wapinga rushwa Itumba Sekondari.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Wanafunzi oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Kupambana na rushwa ni jukumu letu sote. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja hapa shuleni kwa ajili ya kuja kuangalia shughuli zinazofanywa na wanaklabu ya kuzuia na kupambana na rushwa na kuzindua klabu hii. Na kupambana na rushwa ni moja kati ya ujumbe uliobebwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Tunaendelea kukumbushwa kwamba kupambana na rushwa ni jukumu la kila mmoja wetu. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inaendelea kufanya kazi yake vizuri, lakini sasa umeingia kwenye shule za msingi, shule za sekondari pamoja na vyuo ili kuanzisha klabu za kuzuia na kupambana na rushwa. Tunaendelea kuandaliwa sisi vijana ili baadaye tukatoe elimu katika jamii ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini tunaandaliwa kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho wa kushika nchi yetu ili kuendelea kuisogeza kwenda mbele na kuleta maendeleo. Hivyo basi, wanaklabu tunaendelea kuwasisitiza elimu tunayopatiwa na watu wa TAKUKURU tusibaki nayo, twende tukaitoe katika jamii, tukawaelimishe wazazi wetu, dada zetu, kaka zetu, wadogo zetu, ili kwa pamoja basi waifahamu rushwa ni nini, madhara yake ni yepi na ni namna gani tunaweza kuizuia, ili kwa pamoja tushirikiane kuitokomeza rushwa ili kuleta maendeleo katika taifa letu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi! Na Mwenge wa Uhuru siku ya leo unazindua klabu hii ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Piga makofi na vigelegele. Klabu ya wapinga rushwa ya shule ya sekondari Itumba imezinduliwa rasmi na Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 18 mwezi wa 9 2021. Makofi kwake tafadhali.
Tukushukuru kwa niaba ya shule ya msingi Itumba na wanafunzi hawa na wanachama wa klabu hii, upokee shukrani zetu za dhati.
Kutufungulia kimweka chetu.